Kesi wangu nani? We mbona bado anapiga simu kwa
E bwana, mambo vipi? Leo tupo katika viwanja vya Viva Mafia na hapa kilichotuleta ni kuhusiana na swala zima la show ya msanii wa Singeli, King of Singeli Tanzania, si mwingine ni Seneta Kilaka. E bwana, nisikupotezee muda wala nisikupotezee time. Hebu twende tukapige naye story mbili tatu kuhusiana na game linavyosonga mbele na hapa leo amekuja kufanya nini. Twenzetu.
Masai? Anaomiliki wangu nani?
Anaitwa Seneta Kilaka. E bwana, tupo na exclusive leo hii. E bwana Seneta, mambo vipi?
Kama kawaida.
E bwana, hii ni mara ya ngapi unakuja Mafia ndugu yangu?
Bwana, naweza nikasema kama mara 4 hivi au 5.
Kipi hasa kinachokushawishi? Labda mashabiki ni wengi sana Mafia, maana katika takwimu ambazo sisi tunazo ni mara nyingi sana katika wasanii wengi wa Singeli na wasanii wa Bongo Flava na wengine, wewe ndio umevunja rekodi ya kuja Mafia. Siri ni nini hasa?
Naweza nikasema labda ni pana maslahi na mimi. Maslahi ndio ananifanya nije huku kwa sababu kila ninapokuja nafanya show na zinajaa, kwa pia ni sehemu ambayo napenda kuja kwa sababu hiyo ya.
Kabla tujaendelea bwana Seneta, kwanza tunataka utufanyie tathmini kuanzia chini mpaka juu. Umepiga vitu vya bei gani leo?
Kawaida kawaida tu, unajua.
Yeah.
Kawaida kawaida tu, tuseme juu mpaka chini.
Yeah.
Hapa ningesema hii t-shirt 25,000, umeona? Jinzi shilingi 45,000, na kiatu hichi hapa 150,000 ya Jordan.
Sahihi.
Yeah, kofia hii kawaida tu 20,000.
Kawaida.
Yeah. Kwangu mimi naona kawaida, sasa sijajua watu.
Yeah.
Yes.
Sawa bwana Seneta, kidogo kwenye tasnia ya Singeli kumekuwa na making wengi. Wewe unalizungumziaje? King ni nani hasa wa Singeli?
Yaani issue kubwa kwamba King ni mtu ambaye anafanya vizuri, umeona? Yeah, kutokana na Seneta Kilaka, watu wanaelewa kazi zangu, nafanya vizuri, kwa hiyo pia watu wananipa King, unajua? Yeah, hivyo.
Bwana, katika wasanii wa Singeli mimi nakukubali sana bwana Seneta. Na nimekuwa nikufuatilia nyimbo zako mara nyingi sana. Lakini kipindi cha kati niliona kama upo kimya hivi. Tatizo ni nini kile?
Yeah, ni kweli kimya ulikuwepo, lakini kutokana na migogoro baina yangu mimi na uongozi wangu, lakini mpaka sasa hivi ninapozungumzia tarehe 28 mwezi hapa huu naachia ngoma na kasi watu waliozoea kuiona wataiona. Unajua ukimya nao unakuwa ni jibu pia. Haimaanishi kwamba mtu ukikaa kimya. Ni kweli nilikuwa kimya, ngoma nilikuwa sijaachia kwa kipindi. Kuna mambo nilikuwa naweka sawa na kutokana na baina ya ugomvi kidogo na uongozi wangu. Kwa hivyo watu wategemee tu soon mwisho wa mwezi huu wapokee, sio ngoma zaidi ya moja, ni nyingi na zitakuwa mpya. Simaanishi kwamba nitatoa albamu au EP. Ina maana mimi mfumo wangu wa kutoa nyimbo watu wanajuaga, nikisema naachia nyimbo naweza kaachia moja, kaja tena situlii tena, kaja ngapiga tena, ngapiga tena, yani hivyo, yeah.
Umezungumzia hapo kama kulikuwa na kaugomvi kidogo kwa cha ndani. Kwa maana hiyo mpaka muda huu hali ipoje yani ndani? Tayari mmeshaelewana, mshafikia makubaliano, labda
Yaani kila kitu ni labda nikwambie kimeshakaa sawa.
kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kimeshakaa sawa. Na watu wasiwaze, kwa sababu unajua kwenye mziki sisi tunafanya mziki, mimi nipo kwenye tasnia ya sanaa muda.
Ndio.
Umeona, ndo kazi yangu na sina kazi nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema labda eti nimekaa kimya kwamba labda ni vipi, labda nimeishiwa. Hapana, nimekaa kimya kutokana na mambo yangu ambayo mwenyewe binafsi nilikuwa naweka sawa. Na ngoma kama kawaida zitagongwa.
Bwana Seneta, tumekuwa tukiona labda kama wasanii wa Singeli kama kina D Voice wamechange sasa hivi, wengine wapo kwenye lebo kubwa kubwa. Vipi wewe labda mtazamo wako?
Unajua maisha yapo katika kipindi cha tofauti, labda niseme. Unajua D kwenda pale ni kitu ambacho kizuri kwa sababu tuna kwenda pale D si anatuwakilisha wasanii wa Singeli. Inaonekana kwamba wasanii wa Singeli nao wanawezaga kuimba Bongo Flava.
Ndio.
Ila ndio hivyo tu, bado hajapata nafasi, umeona? Kwa kama D kasajiliwa kwenye lebo kubwa kama ile, basi inshallah na sisi wengine tutarajiwe kwenye mazuri kwamba leo hii mtu anaposikia Seneta yupo kwenye lebo fulani, kwa hiyo liwe tu ni swala la kawaida, unajua iwe hivyo. Yeah.
Umetoka kufanya intro hapo sasa hivi. Na tumeona shughuli iliyokuwepo hapo si ndogo. Bado mashabiki wanaingia ingia. Vipi kwa vibe ulioliona muda huu na kadri muda unavyozidi kwenda unahisi tutatoboa?
Yaani kwamba kutoboa kwa staili gani unaozungumzia?
Yaani inamaanisha mashabiki watajaa kama siku zote wanavyojaa.
Kawaida sana kwa sababu mimi nimeanzaga kufanya show Mafia kipindi hata bado sina ex wangu. Na nyimbo zangu zile zile za mwanzo watu walikuwa wananipokea. Kwa hiyo mimi kuhusu Mafia mimi sinaga pressure napo. Labda niseme hivyo. Mashabiki zangu wapo na wana true love na mimi. Na kama kawaida ni kutoboa lazima tutoboe.
Sawa, na naona safari hii umetufanyia kama surprise hivi, maana matangazo yanatoka leo, yametoka jana, leo umeingia mzigoni. Hii ipo vipi?
Sasa hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi nimechukua hela ya watu kwenye kazi. Labda tu hilo swali lingeenda kwa mtu ambaye ameandaa kazi, unajua, kwa sababu hii kazi ni mtu ambaye kanipa tu. Kanipa kazi, kanipa hela. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya kazi kwa sababu nimepewa hela basi.
Kwa swala la PA ni lao.
Swala la hilo ni swala la maandalizi, labda mngemuuliza mtu muandaaji wa show hii.
Sawa sawa. Sawa sawa bwana Senator. Bwana, una kipi cha kuambia mashabiki wako sasa kwa muda hapa? Umesema unakaribia kuachia new song, new hit song.
Yeah. Bwana mwisho wa mwezi huu usicheze mbali na Seneta Kilaka, kuwa attention kwa kipindi kirefu ambacho ulikuwa hujamsikia. Kaa karibu sasa kwa sababu vyuma vinavyokuja kugongwa hapa ni hatari.